Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amejiunga na kutoa wito kwa Israel kujizuia dhidi ya kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Katika hotuba yake ya sera za kigeni mjini London, Bwana Sunak ameitaka Israel kufanya kila linalowezekana kuwalinda raia, wakiwemo wale walioko hospitalini. Amesema watu wengi wanapoteza maisha, huku akizungumzia mateso ya kutisha ya watu wa Palestina. Martha Saranga anaeleza taarifa hii kwa kina zaidi.
Akitoa kauli yake kuhusu mzozo huo, Bwana Sunak ametoa wito wa kusitishwa mapigano hayo kwa dharura kupisha misaada ya kibinadamu. Amezungumzia tena haki ya Israeli kujilinda huku akiitaka kufanya hivyo ikizingatia sheria za kimataifa. Wito wake huo unaungana na ule uliotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye alitaka hospitali hiyo kubwa zaidi mjini Gaza kulindwa dhidi ya mashambulizi ya ardhini yanayotekelezwa na Israel. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amewasilisha kile alichokiita ni ushahidi kwamba Hamas walitumia hospitali ya watoto huko Gaza, Al Rantisi, kuwashikilia mateka na kuhifadhi silaha.
Underneath the hospital, in the basement, we found a Hamas command and control center, suicide bomb vests, explosive devices, RPGs and other weapons, computers, money, etc.
Chini ya jengo la hospitali hiyo tumegundua Hamas walipiga kambi wakihifadhi mabomu ya kujitoa mhanga, silaha nyinginezo kama AK-47 na aina mbalimbali za mabomu, kompyuta na pesa, na kuna kila viashiria kwamba Hamas walishikilia mateka pale.
And we also found signs that indicate that Hamas held hostages here.
Hata hivyo, BBC haijaweza kuthibitisha madai hayo ambayo wapiganaji wa Hamas wamekanusha kuitumia hospitali kijeshi. Wakati vikosi vya Israeli vikiendelea kuingia katika mji wa Gaza, waziri wa ulinzi wa Israeli amesema Hamas imepoteza udhibiti wa eneo hilo. Bila kutoa ushahidi, amedai wengi wa wanamgambo hao walikuwa wakikimbilia kusini, wakati raia ambao wengi wamepoteza imani na utawala wa Hamas wamekuwa wakipora ngome zake. Kwa upande wa Umoja wa Mataifa, bendera yake ya bluu na nyeupe imeteremshwa na kupepea nusu mlingoti katika makao ya shirika hilo, huku wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wakikaa kimya kwa dakika moja kutoa heshima kwa wenzao waliouawa huko Gaza. Mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Tatiana Valovaya, amesema idadi kubwa ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wameuawa katika mzozo huo.
Over the last month, 100
Katika kipindi cha mwezi uliopita, wenzetu 101 walipoteza maisha huko Gaza. Hii ndiyo idadi kubwa zaidi ya wafanyakazi wa misaada waliouawa katika historia ya shirika letu kwa muda mfupi. Na tumekusanyika hapa leo kwa ishara ya kutoa heshima kwa wenzetu jasiri waliojitolea maisha yao wakati wakihudumu chini ya bendera ya Umoja wa Mataifa.
Under the United Nations flag.
Hospitali kubwa zaidi ya Gaza, Al-Shifa, sasa shirika la afya duniani WHO inaifananisha na makaburini. Kwa mujibu wa WHO, makumi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na wagonjwa 45 wa figo wanaohitaji matibabu ya kusafisha figo hawawezi kufanyiwa hivyo ipasavyo kutokana na ukosefu wa umeme. Israeli ilianza kushambulia Gaza baada ya mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba ambapo watu 1200 waliuawa na zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka. Wizara ya afya inayoongozwa na Hamas inasema zaidi ya watu 11,000 wameuawa huko Gaza, miongoni mwao ni watoto 4500.